Ndo mtaalamu wa hapa Kemange. Kwa hizi mbegu. Hii mbegu inaitwa shoka. Sasa nikaionyesha. Hii mbegu inaitwa shoka, ni mbegu ya muda mfupi. Ni mbegu ya kitaalamu, ni chotara. Iko vizuri, endapo itahudumiwa kitaalamu itazaa vizuri zaidi. Mazao ya mahindi. Ni mbegu ambayo inaweza kuzaa watoto wawili, yani mapacha, bila tatizo lolote lile, endapo itahudumiwa vizuri, kama ukizingatia kuna dawa za wadudu hapa. Kwa mfano hii hapa inaitwa Dudu Clone. Ni dawa nzuri kwa ajili ya kutibu kanjangaze, wala wadudu wanaopekecha pale katikati ya mahindi. Pia kuna hizi zingine na kuna booster pia. Pale unapoenda kupiga dawa kwenye shamba lako, inabidi uchanganye na booster ili mmea usipate hitilafu yoyote wala disturbance yoyote, uendelee kuwa na kijani yake ile ile. Ushauri wangu kwanza kwa wale wataalamu wa serikali kwamba wawatembelee sana wakulima mashambani, wawe karibu na mashamba, kwa sababu wakulima wanahitaji ukaribu na wanahitaji elimu, kwa sababu wengine walishazoea kile kilimo cha mazoea. Kwa hiyo vile anapokuwa apati ushauri, ataendelea tu na kufanya vile vile, hata kama atatumia mbegu bora, lakini ataendelea na kilimo chake kile cha mazoea, hata hatotumia space, hatotumia dawa, hatatumia hata booster wala mbolea. Hii hapa ni kiposheni tu, ili itoshe kabisa kwenye heka inabidi uwe na mifuko yako mitatu. Kulingana na matunzo sasa, unaweza ukavuna mpaka gunia 40. Kilimo kwanza, na ushauri watumie mbegu bora, wasitumie zile mbegu zile za kupewa na marafiki zao ambazo tayari zimeshalimwa. Ili wapate mazao mazuri, ni bora watumie mbegu bora ya kutoka dukani ili wapate mazao bora, na watu wazingatie spacing, ushauri kutoka kwa wataalamu vile wanapokuwa wanaambiwa, na wapende kutumia dawa na mbolea. Na nikiwashauri wanakubali. Sasa kutokana na ile kutokwenda kuwatembelea, sijajua kama watakuwa wanazingatia au la.